Ya vitabu ambavyo tumeviandika, vitabu vizuri sana ambavyo tumeviandika. Wewe ambao unataka kupata vitabu, basi unaweza ukapata vitabu kwa especially walioko Dar es Salaam. Kitabu cha uongozi ni kitabu kizuri sana na kinapatikana kwa walioko Dar es Salaam. Kuna sehemu mbili ambazo ukapata vitabu hivi kwa hapa Dar es Salaam, ambapo ni Kimara Mwisho Taaluma Bookshop pale Kimara Mwisho unaweza ukapata hichi kitabu. Ni kitabu kizuri sana kinazungumzia kuhusu uongozi. Lakini pia pale Ubungo, stendi ya zamani katika karibu na NBC, kwa Jose unaweza ukapatia kitabu chako hiki cha uongozi. Lakini pia tuna kitabu kingine cha sababu 101 kwani tunaomba, na vyenyewe vinapatikana. Ubarikiwa sana Edward Bavuma, Mungu akubariki sana. Vinapatikana sababu 101 kwani tunaomba. Ni kitabu kizuri sana, kinakufundisha mambo mengi sana kuhusiana na maombi, na vyenyewe vinapatikana Kimara Mwisho Taaluma Stationery karibu na kanisa la Katoliki. Utapata hichi kitabu cha sababu 101 kwa nini tunaomba. Tuna kitabu kingine ambacho ni Hongera kwa Kuokoka. Hiki kinazungumzia masuala ya wokovu, tumefafanua kabisa wokovu. Kwa hiyo kama wewe unataka kujifunza, lakini maalum pia kwa ajili ya wachungaji kufundishia masomo ya uongofu wapya, na wenyewe unapatikana wakazi wa Dar es Salaam, inapatikana pale Kimara Mwisho pale Taaluma Stationery unapata hivi vitabu vyangu. Lakini pia kwa Kiingereza How to Pray Effectively na chenyewe kinapatikana Taaluma. Kwa wakazi wa Arusha vitabu hivi, wakazi wa Arusha vitabu vinapatikana Kase Store, vitabu vinapatikana Kimama Bookshop, wakazi wa Arusha. Kwa wakazi wa Mbeya, pia vitabu vipo pale kwa Mama Joni, kuna mchungaji yuko pale ambapo tumemwachia baadhi ya kopi. Kama uko mkoani unataka vitabu, tunaweza kuvituma vitabu popote pale ulipo, na utaweza kupatiwa kitabu chako. Utalipia tu pesa kwa ajili ya usafiri. Utalipia pesa ya usafiri, alafu tutakutumia vitabu mikoani. Kama una swali pia unaweza ukaniuliza popote pale ulipo. Yes, kama una swali unaweza ukaniuliza. Na pia kwa kitabu kizuri sana ambacho nimekiandaa ambacho nakifanyia revised standard, ni kitabu ambacho nimeandika sababu mawazo 250 ya biashara ambazo unaweza kufanya. Mawazo 250 ya biashara unaweza kufanya. Nimekurahisishia kazi wewe ambao unataka kufanya biashara kuweza kukuwekea mawazo 250, na nimegawa katika maeneo matatu: biashara ndogo ambazo zinahitaji mtaji mdogo. Pale imekuandikia aina za biashara unaweza kufanya, lakini kuna biashara kubwa ambazo inahitaji mtaji mkubwa, ambao tunaposema mtaji mkubwa ni kuanzia milioni 10 mpaka milioni 100, hizo biashara. Na hizo biashara aina ya tatu ambazo ni uwekezaji. Hapa unazungumzia sasa uwekezaji kama kuwekeza kwenye miti, kuwekeza kwenye gesi na vitu kama hivyo. Hebu naomba ushare video hii na pia hebu tap tap screen. Unapo tap tap screen watu wengi watajoin, hatuna like hata moja. Hebu type Bavuma share, na pia unaweza ukaweza ku tap tap screen yako. Kama una swali unaongea na mwandishi wa vitabu. Mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu kama nane, vitabu nane ambavyo ni huo. Nimeandika kitabu ambacho ni kizuri sana kwa ajili ya viongozi. Kitabu kinachoitwa ni Jinsi ya Kufanikiwa katika Uongozi. Ni kitabu kizuri sana. Jinsi ya Kufanikiwa katika Uongozi ni kitabu kizuri sana. Kama unahitaji kitabu hiki, fahamu sababu 101 kwa nini tunaomba, na hongera kwa kuokoka. Kwenye hichi kitabu cha Hongera kwa Kuokoka Nimezungumzia pia masuala mbalimbali yaliyomo huku ndani, ikiwemo pamoja, je, muumini anaweza kupoteza wokovu wake? Je, ukiokoka unaweza kupoteza wokovu? Nimeelezea mitizamo miwili yote ambayo watu wanazungumza kuhusiana na swala la wokovu, kupoteza wokovu. Kuna watu ambao wanasema kwamba ukishaokoka hauwezi kupoteza wokovu wako, na kuna wengine wanasema kwamba ukiokoka unaweza kupoteza wokovu wako, na wote wako sahihi, lakini msimamo wangu mimi ni kwamba muumini anaweza kupoteza wokovu wake kama ataendelea kudumu kutenda dhambi. Japokuwa neema ya kutubu ipo, lakini unapoendelea kutenda dhambi, basi unaweza kupoteza wokovu wako. Nimeandika mambo mengi sana hapa. Utajuaje kwamba umeokoka? Ni kitabu kizuri sana, utajuaje umeokoka? Je, nimezungumzia habari za neema, neema iokoayo na pia neema ambayo ni neema kwa ajili ya watu wote. Nimezungumzia masuala ya ubatizo wa maji mengi. Je, maandiko yanasemaje? Hapa nimezungumzia kuhusu hatua 10 za kukua katika wokovu. Kwa hiyo ni kitabu ambacho ni kizuri, na mwishoni kuna maswali 100. Tap tap screen yako na ushare kwa watu wengi. Vitabu vinapatikana Arusha Kase Store, Kimaama Bookshop. Kwa Dar es Salaam inapatikana Taaluma Stationery Kimara Mwisho, na pale Ubungo karibu na NBC kwa Jose pale stendi ya zamani. Vitabu hivi unaweza ukavipata. Kama una swali, karibu, unaweza ukauliza swali, nitakujibu, nitakusaidia. Na pia kuna kitabu hicho cha biashara ambacho kinakuja, ambacho ni mawazo 250 ya biashara ambayo unaweza kufanya. Ni vitabu vizuri sana, vitakusaidia. Narudia tena, maeneo vitabu vinapatikana. Kwa vitabu hivi vyote vinapatikana wakazi wa Dar es Salaam, Kimara Mwisho pale karibu na kanisa ya Katoliki, Taaluma Stationery, unaweza ukapata vitabu hivi. Ubungo stendi ya zamani karibu na NBC, vitabu vinapatikana. Arusha Kase Store, Arusha Kimaama. Kama unataka vitabu kwa wale wa mikoani, unaweza ukapiga simu 0655332044, 0655332044. Unaweza ukapata vitabu vyako ka oda, na unapata kwa jumla na kwa rejareja. Kwa wale ambao wanataka nifanye semina kwenye makanisa yao, semina ya viongozi, semina ya uchumi, bado unaweza ukawasiliana na mimi na tukaweza kuangalia tunaweza tukasaidianaje. Nimeandika kitabu kingine cha Moyo wa Utoaji, kwa nimezungumzia aina mbalimbali za sadaka, faida 17 kwa nini tunatoa sadaka. Nimezungumzia mambo mengi sana kwenye hicho kitabu, lakini pia nimezungumzia kwenye kitabu changu cha urejesho wa vilivyopotea, urejesho wa vilivyopotea. Nimezungumzia maeneo matatu ambayo adui anashambulia, ambao ni afya, uchumi pamoja na familia. Nimezungumzia kwenye kitabu changu. Lakini pia kuna kitabu kingine cha vikwazo vya mafanikio yako na jinsi ya kuvishinda. Ni kitabu kizuri sana ambacho kazungumzia tabia za watu wengi especially wa Tanzania ambazo zinazuia mafanikio yao. Nimezungumzia tabia kama ya aibu. Watu wengi wanaona aibu. Huwezi kufanikiwa kama wewe ni mtu wa aibu, haiwezekani, hauwezi kufanikiwa. Nimezungumzia tabia ya kukosa uthubutu. Watu wengi wanakosa uthubutu. Biashara inahitaji uthubutu, kama ni masomo inahitaji uthubutu. Kwa hiyo kama ukiwa na tabia ya kukosa uthubutu, wengine wanaogopa, nikifanya biashara naweza nikapoteza pesa, basi wewe hautaweza kufanikiwa. Nimezungumzia tabia za kukumbatia umaskini na mambo mengi katika kile kitabu. Tabia ya kupenda kuhurumiwa, tabia ya mbalimbali ambazo sio nzuri ambazo zinazuia wewe kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo nimezungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo naomba nikukaribishe sana. Vitabu hivi vinapatikana ni kwa ajili yako. Kama una swali unaweza ukaniuliza nami nitaweza kukusaidia. Naweza kukusaidia. Una swali unaweza nikakusaidia.
Karibu sana. Kama una swali naweza kukusaidia. Vitabu vinapatikana ni kwa ajili yako kukusaidia kuweza kufika katika yale malengo ambayo ulitaka kufikia. Kwa hiyo kama unahitaji vitabu unaweza ukapata vitabu. Kama una swali pia inakukaribisha ili kwamba uweze kuuliza swali. Tap tap screen. Ningetamani nipate maswali. Kama hujanifollow ni follow, na kwenye Facebook unapatikana kwa niko kwenye page, lakini ipo kwenye wall. Kwenye wall ni Mchungaji John Nengala, kwenye unanipata. Lakini pia page yangu ni Pastor John Nengala. Ukienda kwenye YouTube pia napatikana kwa Upenyo TV. Upenyo TV. Ukiandika Upenyo TV utanipata kwenye YouTube. Inapatikana pale. Lakini pia kwenye Instagram John Nengala, ukiandika tu unanipata. Kama una swali, unahitaji kusaidia ushauri wa kiuongozi, ushauri wa kindoa, ushauri wa kibiashara, unahitaji maombi na maombezi. Na kanisani kwetu tunapatikana Kimara King'ong'o, na kila Jumatatu tutakuwa na ibada ya maombi na maombezi ambayo inafanyika saa 11 ya jioni mpaka saa 1:30. Na kila Jumapili tutakutanika saa 1:15 mpaka saa 4:30. Ibada moja tu. Ibada zetu zimejaa nguvu za Mungu